Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Alhamdulillah bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitab wa bifadlihi yatana'amu ahlu aljazai wathawabi wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughat falahu alhamdu ala ma asda wa aula wa lahu shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalam ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, mtukufu wetu wa daraja, mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na watu wake na masahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Nizirejeshe tena shukurani zangu za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kwa kutujalia na kutuwezesha kukutana mahala hapa tukiwa na lengo moja tu la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nasema kumwabudu Allah? Kwa sababu dua ni ibada, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-du'au huwa al-ibada, dua ndiyo ibada yenyewe. Na katika maneno mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ad-du'au mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Na nyinyi wenyewe mnajua namna ambavyo ubongo ulivyo na umuhimu katika maisha ya mwanadamu. Leo ubongo ukidhurika, maisha ya mwanadamu hayawezi kusonga mbele. Ndivyo ilivyo dua. Dua ndio ubongo wa ibada. Ukikosa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi utafungua mlango mwingine wa kumwomba asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mimi na nyinyi tumejaaliwa fursa adhimu kuweza kuhudhuria hapa kwa ajili ya kufanya jambo adhimu. Tunao wajibu wa kumshukuru Allah japo kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Tarehe 31 tumetangaziana tutakuwa na dua inayoitwa dua ya mafundo 12. Kwa nini dua hii imeitwa dua ya mafundo 12? Kwa sababu ni dua yenye milango 12 na ina kurasa 30. Ni dua ndefu. Kila mlango mmoja unawakilisha mwezi mmoja katika mwaka. Kwa kuwa mwaka una miezi 12 na dua yenyewe ikawa ina milango 12. Dua hii wanawazuoni wameizalisha kutoka wapi? Mushtaqatu min almuawadhataini, wameizalisha kutoka katika qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Ni sura mbili zenye aya 11, lakini wakaangalia aya ambazo ni munasaba na kubatilisha uchawi, aya ambazo ni munasaba na kufungua mafundo ya kichawi, kisha wakapata mlango wa 12. Dua hii ikaitwa ni dua ya mafundo 12. Imeandaliwa dua hii kwa lengo la kuyafungua mafundo ya kichawi. Mchawi anaporoga lazima afunge, kwa sababu asipofunga itakuwa ni rahisi kwako wewe kujirogoroa. Kwa hiyo akikuroga maradhi lazima afunge, akikuroga ugumu wa mali lazima afunge, biashara, ndoa, kazi lazima akufunge, ili iwe ni shida kwako wewe kujifungua na kufanikiwa. Na ndivyo ilivyofanyika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwahi kurogwa na bwana mmoja anayeitwa Labidi ibn al-A'sam. Huyu alikuwa ni Yahudi. Alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fashtaka lidhalika ayaman, Mtume akawa anashtakia maumivu ya uchawi huo masiku mengi, asijue Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye nini, mpaka siku moja Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika Jibril, akamwambia, ya Muhammad, inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan. Ewe Muhammad, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga na amekufunga mafundo. Na kwenye maneno haya ndio utajua kurogwa ni kitu kingine na kufungwa ni kitu kingine. Ndio maana Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mawili. Anamwambia inna rajula min alyahudi saharaka wa aqada laka uqadan, hakika bwana mmoja wa Kiyahudi amekuroga. Hilo ni jambo linalojitegemea. Lakini akamwambia wa aqada laka uqada, na amekufunga. Kwa baada ya Mtume kuwa amerogwa kisha akafungwa. Huu ndio uchawi, anakuroga mtu kisha na ule uchawi wenyewe na wenyewe unarogwa. Kuna baadhi ya watu wanadhani uchawi haurogwi, uchawi na wenyewe huwa unarogwa. Yaani akishafanya uchawi yule, kisha ule uchawi nao pia anauroga, ndio anakufunga. Ndivyo ilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jibril alayhi salamu akamwambia Mtume, zilichukuliwa nywele zako zikaambatanishwa na dawa za kichawi, zikawekwa kwenye kisima cha Dharwani. Asubuhi watume maswahaba wako waende mpaka kwenye kisima hicho wautoe ule uchawi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaamka asubuhi, anawahadithia masahaba wake, anawatuma wanakwenda mpaka katika Biiru Dharwani, katika kile kisima. Wanatoa maji. Kwanza maji wanayakuta yamebadilika rangi, kama vile rangi ya hina, ni rangi ya sihiri ile, rangi ya uchawi. Maji yanatolewa, wanakuta jiwe kubwa, chini ya jiwe wanakuta hirizi yenye mafundo 11. Mtume alirogwa akafungwa, kama ambavyo hii leo watu wanarogwa na wanafungwa. Ni hirizi yenye mafundo 11. Maswahaba wanaichukua hirizi ile wanaipeleka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna baadhi ya kauli zinasema ile hirizi ilikuwa inapumua kama kiumbe aliye hai. Na kwa nini isipumue? Na ili hali uchawi anayeutumikisha ni shaitani. Shaitani wa kijini ni kiumbe aliye hai. Ikiwa uchawi haufanyi kazi mpaka utumikishwe na shaitani, lazima utakuwa unapumua kama kiumbe kilicho hai. Ndivyo ilivyo, na ndio maana siku zote huwa tunasema as-sahiru wash-shaitanu qarinani iltaqaya fi ma'siyati Llahi azza wa jalla. Mchawi na shaitani hawa ni washirika wawili, hawa wamekutana kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hirizi inapelekwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ina mafundo 11. Pamoja na kwamba uchawi umetolewa kisimani, umefikishwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lam yazal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yashtaki ala almashakil, Mtume hakuacha kuwa akiendelea kushtakia matatizo, kushtakia maumivu. Na hapa ndipo tunapojifunza kumbe kuutoa uchawi mahala ulipowekwa sio kumsaidia yule aliyerogwa. Kama ingelikuwa ni hivyo, basi kule kutolewa ule uchawi kisimani ingelikuwa ni sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupona moja kwa moja.
Lakini bado Mtume yuwashtakia maumivu. Nini kilichofanyika? Ilifanyika hatua ya pili sasa. Ule uchawi na wenyewe unatakiwa utibiwe. Kishatibiwa mtu, lakini uchawi bado haujatibiwa. Ndipo pale Jibrilu alayhi salam aliposhuka na muawadhataini, kashuka na sura qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Qul a'udhu birabbil falaqi ina aya 5 na qul a'udhu birabbin nas ina aya 6. Ukizijumlisha hizi unapata aya 11, na yale mafundo aliyorogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na yenyewe yalikuwa 11. Kila ilipokuwa ikisomwa aya moja, lile fundo moja la kichawi likawa linafunguka. Ikisomwa ya pili, fundo la pili la kichawi linafunguka. Zikasomwa aya 11 na mafundo yote 11 yakafunguka. Hadithi inasema faqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kaannama nashata min aqal, akasimama Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa mchangamfu kana kwamba hakuwa na maradhi. Kilichofanyika ni nini hapa? Zimefanyika hatua mbili, ni mambo mawili yamefanyika. Uchawi umetolewa na baada ya kutolewa umebatilishwa. Na ndio maana mwanawachuoni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah akasema, unapotaka kumsaidia mtu aliyerogwa, iwe amerogwa maradhi, karogwa ugumu wa mali, karogwa biashara, amerogwa ndoa, amerogwa kazi, ukitaka kumsaidia, kwanza, njia ya kwanza istikhrajuhu, ule uchawi utolewe mahala ulipo. Idha ulima makanuhu, ikifahamika mahala ulipowekwa. Maanake unaweza usifahamu mahala ambapo uchawi umewekwa. Sasa unaambiwa istikhrajuhu idha ulima makanuhu, utolewe ule uchawi ikifahamika ni mahala gani upo. Bituruqi almubahati shar'a, lakini njia zitumike ni zile njia za halali kisheria. Msije mkatumia zile njia ambazo mnatumbukia ndani ya shirki, ni zile njia ambazo zinakubalika kisheria. Na uchawi huu wa mafundo sifa yake huwa unawekwa mbali sana, ili iwe ni vigumu kwa yule aliyerogwa kufikia sehemu ile. Ndio maana utaona Mtume karogwa, ile hirizi imekwenda kuwekwa kisimani, na kisima hiki ilikuwa ni bi'run amiqu, ni kisima kirefu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam kajua mahala ulipo uchawi kwa njia ya Jibril alaihi salam. Mimi na wewe ambaye hatuteremkiwi na Jibril, labda ufanye istikhara, umuombe Allah subhanahu wa ta'ala kujulishe mahala ulipowekwa uchawi. Unawekwa mahala ambapo ni mbali kweli kweli, inakuwa ni vigumu kwenda kuufikia. Kwa hiyo mchawi anapotaka kuroga uchawi wa mafundo huwa anafanya kazi, hafanyi maskhara. Yaani huwa anaondoa uvivu na anakuwa makini. Kuna baadhi ya watu wanadhani wachawi hawapo makini, ni wapo makini kuliko unavyofikiria. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama kana kwamba hakuwa na maradhi, kapona kabisa. Nini kilichomponyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni hizi muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaqi wa qul a'udhu birabbin nas. Wanawachuoni wakaizalisha dua inayoitwa mafundo 12 inayotokana na sura hizi. Kwa nini? Kwa sababu sura hizi ndizo zilizofungua ule uchawi wa mafundo. Na huu uchawi wa mafundo jamani, ndio sihrul athari, ndio ule uchawi wa vinasaba. Mchawi anapotaka kukuroga uchawi wa aina hii, lazima apate vinasaba vyako. Ima anaweza akachukua sehemu ya nywele zako. Utaweza ukauliza walipataje nywele za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Alitumiwa msushi alikuwa kisuka wakeze Mtume, na Mtume akitumia kile kitana, zile nywele zilizosalia ndo zilikwenda kufanya kazi. Na kama ilivyo hii leo, watu wanapenda sana kusukwa. Yeye mtu anasema mimi msushi wangu fulani huwa sibadilishi. Umemkagua, ana nafsi tayyiba, nafsi nzuri. Inaweza ikawa ni sababu ya kutumiwa na wabaya wako akachukua vinasaba vyako. Lakini pia inaweza ikachukuliwa qit'atu min athawbi, kipande cha nguo, nguo ambayo tayari ulikwisha ivaa, jasho lako liko hapo.
Na ndio maana utaona kuna baadhi ya watu wengi wanashtakia tu wamepoteza nguo. Unakwenda kufanywa ule uchawi wa vinasaba ule. Mchawi anaweza akachukua kucha zako, au anaweza akachukua mchanga wa nyayo zako, anaweza akachukua tamate. Unaweza ukajiuliza mchawi anawezaje kuvipata vitu vyote hivi? Anatumia mashetani wa kijini. Shetani wa kijini anakuja umelala usiku, anakupulizia zile sumu za kishaitani. Na ukishapuliziwa zile sumu za kishaitani, unalala usingizi wa fofofo. Anakunyoa, anapeleka kwa mchawi zile nywele. Lakini ana uwezo wa kuingia hata kwenye kabati yako, inakatwa ile nguo kipande, inapelekwa ndani kwako. Hakuna panya, lakini tahamaki nguo imekatwa. Mchawi ana uwezo wa kumtuma shaitani, anakupambia wewe unakula vitu vibaya, vitu vyenye kuchukiza, unatema mate ukiwa usingizini, yeye anachukua yale mate. Ndio maana ikaitwa sihrul athari, ni uchawi unaoambatana na vinasaba. Kwa lazima apate vinasaba ndio afanye ule uchawi wa kufunga ule. Lakini pia uchawi huu unakuwa sihrul marsudi, ni uchawi wa kuvizia. Anavizia kitu gani? Jana nilikuelezeni, ana uwezo wa kuvizia kusuful qamar, wakati ule mwezi umekamatwa na jua. Mwezi ukikamatwa na jua ni usiku. Au anaweza akavizia khusufu shamsi, jua limekamatwa na mwezi mchana. Akifanya katika kipindi kile, yeye mwenyewe anaamini kwamba uchawi ule hauwezi kukukosa. Na huenda wengi tumerogwa kwa staili hii, lakini wallahi hatujui. Lakini mchawi anaweza akavizia hububu riyah, wakati ule upepo unavuma, yeye ndio anafanya mambo yake. Anaweza akavizia haijanul bahar, bahari imechafuka, bahari ina dharuba, yeye ndio anafanya mambo yake. Lakini huyu mchawi mara nyingi sana huwa anavizia mwisho wa mwaka, mwaka unapomalizika na mwaka unapoingia, yeye anafanya uchawi. Huu uchawi anaufanya vipi? Ataandaa kamba maalumu. Utafiti umefanyika, ni zile kamba zinazosalia baada ya kuwa sanda imeshonwa, kavikwa maiti, vile vinavyobaki. Lakini pia umefanyika utafiti, wachawi wana uwezo wa kwenda kaburini na fimbo maalumu wakapiga pale, maiti anakuja juu, wanachukua sanda. Lakini pia huwa wanatumia hizi kamba za mgomba hizi na vitu vinginevyo vinavyofanana na hivi. Kamba maalumu lazima ipate yule. Akishaipata vile vinasaba vyako, anachanganya na dawa za kichawi, kisha anaanza kufunga lile fundo la kwanza. Kuna maneno atakuwa akiyazungumza, tahtawia ala shirkin wa kufri, ni maneno ambayo yamepandanisha ukafiri, yamebeba ukafiri na ushirikina. Na hivi ni viapo kwa mizimu ya kichawi, kwa sababu ndiyo inayokwenda kufanya kazi. Akishamaliza kuzungumza yale maneno, anafunga lile fundo la kwanza, kisha anatemea mate na kupuliza. Ndiyo maana ukaitwa uchawi wa kupuliza, uchawi wa kufunga. Na Mwenyezi Mungu akatuambia, wa min sharri nafathati fil uqad, jilindeni kutokana na wale wenye kupuliza kwenye mafundo. Wafasiri wa Qur'ani wakasema wenye kupuliza kwenye mafundo, as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pindi wanapofanya ule uchawi wao, wanafunga na kupuliza. Ni mambo ambayo yametajwa kwenye Qur'ani, sio kwamba mimi nimeamka nimeshiba ugali wangu au pilau langu nakuja kufanya propaganda hapa. Ni vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amevizungumza, vimo ndani ya Qur'ani. Na wafasiri wa Qur'ani wakasema, wa min sharri nafathati fil uqadi as-sahiratu idha fa'alu sihrahum, ni wachawi pindi wanapofanya ule uchawi wao wanafunga pamoja na kupuliza. Na aghlabu ma yakunu hadha sihri, na mara nyingi uchawi huu unafanywa mwisho wa mwaka, mwaka unapomalizika na mwaka unapoingia, kama hivi tunavyokwenda kumaliza mwaka. Akishamaliza kufanya hivyo kwenye fundo la kwanza, anafanya na kwenye fundo la pili.
Akimaliza fundo la pili anakwenda la tatu, akimaliza anakwenda la nne. Anafanya hivyo mafundo 12, achana na yale 11 aliyorogwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha ile kamba ikishakuwa na haya mafundo 12, anakwenda kuiweka mahala ambapo itakuwa ni vigumu wewe kufikia au mtu yeyote. Ana uwezo wa kwenda kuzika makaburini, na inategemea ni kaburi la nani atakalokwenda kuzika, kulingana na kile anachotaka kukufanyia wewe. Kila sampuli ya vifo vimekwisha tangulia na watu wake. Waliouliwa kwa ujambazi washakufa, wamezikwa. Waliokufa kwa maradhi ya chungu mzima yasiyojulikana wapo tayari washazikwa. Waliokufa kwa kujinyonga tayari washazikwa. Kuna wengine wamekufa wakiwa wana nuksi kwenye maisha mpaka wanakufa hivyo hivyo wanazikwa. Kwa hiyo mchawi anajua hili kaburi la mtu ambaye alipigwa nuksi, basi hakupona mpaka anaingia kaburini. Sasa ikiwa anataka kukoroga nuksi, anakwenda kuzika yale mafundo 12 kwenye kaburi hiyo. Si anataka kukoroga nuksi iwe kama yule alokufa, na huyu bwana awe ni mtu mwenye nuksi mpaka siku anaingia kaburini kama alivyokufa bwana mwenye kaburi hili. Kama unataka kurogezewa ule uchawi, we mwenyewe uwe na fikra za kujiua, ule uchawi unakwenda kuzikwa kwenye kaburi la yule alokufa kwa kujiua. Na ananuiza kabisa huyu bwana fikra zake iwe ni kutaka kujiua tu, na asiondoke katika maisha haya ya dunia mpaka ajinyonge kama alivyojinyonga sahibu hadha alqabri. Kwa hiyo atakwenda kuzika kwenye kaburi kulingana na namna anavyotaka kukufanyia wewe. Akishazika kuna maneno tena ambayo huwa anazungumza pale. Akishakamilisha idadi ya yale maneno, huwa unahudhuria mzimu wa kichawi, unapokea maelekezo kutoka kwa huyo mchawi. Namna atakavyouamrisha mchawi ule mzimu ndivyo unavyokwenda kufanya kazi katika mwili wako. Huu ndio uchawi wa mafundo tunaokwenda kupambana nao tarehe 31 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mchawi akishafanya hivyo, basi wewe ule uchawi utakufika hata kama uko wapi, hata kama uko Marekani, hata kama uko Uingereza, hata kama sijui uko katika nchi gani, madhali unaishi katika sayari hii ya dunia, ule uchawi lazima utakupata. Sasa kwa nini wanawachuoni wakaleta dua hii yenye mafundo 12, milango 12? Kwa sababu likulli shay'in laha dhiddu, kila kitu kina kinyume chake. Ikiwa wao wanautumia mwisho wa mwaka kuharibu mambo ya watu, basi kuna njia za kuutumia huo mwisho wa mwaka kwa ajili ya kutengeneza mambo ya watu. Na nitakuelezeni mambo ambayo wachawi wanayafanya pindi unapofika mwisho wa mwaka. Jambo la kwanza, yujaddiduna sihra liman saharuhum fil ayami alkhaliya. Wanachokifanya mwisho wa mwaka ni kujadidi, ni kurenew ule uchawi waliokurogeni katika masiku yaliyopita. Kila unapofika mwisho wa mwaka lazima warenew, waufanye kuwa mpya, kuwa endelevu ule uchawi, ili uendelee kutaabika hata katika ule mwaka unaoingia. Usidhani akikuroga ndio basi, kila mwisho wa mwaka yeye anafanya tajididi, anarenew ule uchawi ili tabu iwe ni yenye kuendelea. Hilo ndilo jambo ambalo wanalifanya kila mwaka unapoingia. Kama ulikuwa umelogwa maradhi, wanarenew ili maradhi yaendelee. Umerogwa ugumu wa mali, wanarenew ili uendelee kupata tabu ya kupata pesa. Kama alikuroga kukuharibia biashara, ukifika mwisho wa mwaka anarenew ili uendelee kukosa wateja. Utakuwa unafirisika siku hadi siku, utaishia madeni na biashara utaifunga. Lakini anaweza kurenew farka aliyoifanya baina yako wewe na mume. Uchawi kama huu upo, unaitwa sihru tafriqi. Lakini pia anaweza akarenew ule uchawi aliofanya kwenye milango yako ya ahadi. Kama mwaka 2023 ahadi zilikuwa hazitimii, kadhalika mwaka 2024 tatizo hilo litakuwa endelevu. Yote haya wanafanya mwisho wa mwaka. Hiyo ni kazi mojawapo. Sasa kama wewe unalala, basi jua kwamba ikifika mwisho wa mwaka wanarenew yale matatizo ili yaendelee. Sasa kama utayaacha ni wewe mwenyewe.
Lakini sisi lazima tukueleze hatari ya haya mambo, na ndio maana mwanawachuoni Ahmad Abdisalami Bali yeye alisema, inna mukhtara fi sihri la yanamuna laylan wala nahara, wachawi huwa hawalali usiku na mchana. Yaani wale wanaofanya kazi ya kuvumbua uchawi huwa hawalali usiku na mchana. Fayajibu ala dhawil maarif, basi inatakikana kwa wale waliojaliwa maarifa na Mwenyezi Mungu, an yubayinu linnasi khatara sihrihim, wawabainishie watu hatari ya uchawi wao na yale madhara ambayo yanaweza kuwakumba binadamu. Ndio maana tunaelezea uchawi, yani hatari ya uchawi, namna ambavyo unaweza kufanya kazi na namna ambavyo unaweza ukawa madhubuti kupitia mwisho wa mwaka. Lazima tukuelezeni. Lakini jambo la pili ambalo wachawi huwa wanafanya mara tu unapofika mwisho wa mwaka, huwa wanawaroga watu wapya. Inawezekana wewe hujarogwa katika miaka iliyopita, lakini pengine mwaka huu 2024 na wewe unaingizwa kwenye orodha ya wale watakaorogwa. Hiyo ni kazi ambayo inafanyika mwisho wa mwaka tu. Kuna watu wanaingizwa kwenye orodha ya kurogwa, watu wapya hao ambao hawakurogwa huko mwanzo. Hiyo ni kazi ya pili. Lakini kazi ya tatu wanaoifanya wachawi, kama umerogwa ugumu wa maisha, wanaweza wakakuongezea maradhi. Ni mtu kuongezewa mzigo mwingine ambao alikuwa hana. Maana mtu usije ukasema haya matatizo nilionayo yananitosha mimi, naongezwe jingine la nini? Wana kawaida ya kuongeza matatizo. Ikiwa ulirogwa ugumu wa mali, maisha yako ni hohehahe, mwisho huu wa mwaka wanakupachika zigo jingine. Ndivyo wanavyofanya. Sasa wampe nani? Maanake matatizo hayaendi kwenye miti, si ndivyo? Nyie hamjawahi kusikia ule usemi unaosema matatizo hayaendi kwenye miti. Wachawi hawezi kupeleka matatizo yao kwenye miti bana. Ni wewe mwenyewe, hata kama ulikuwa na ugumu wa mali, basi unaongezewa tatizo jingine. Lakini pia tatizo, jambo la nne ambalo wanalolifanya pindi unapofika mwisho wa mwaka, yukafiruna, huwa wana kawaida ya kutoa kafara. Yaani huu mwezi wa kuanzia mwezi wa 11, mwezi wa 12 mpaka unapotaka kuingia ule mwaka mpya, huwa wana kawaida ya kutoa kafara. Maana kuna mwingine anadhani ni mwezi wa 12 tu, kuanzia wa 11 hivi, wa 12 mpaka unapoingia sasa ule mwaka ndio wanaacha. Hii miezi yao miwili ni miezi ya kutoa kafara. Na wataalamu wanatuambia wa aghlabu ma yakunu dima'u nnas, mara nyingi kafara wanazozitoa wachawi ni damu za watu. Wanatoaje hizo damu za watu? Kwa kutengeneza ajali, kutengeneza vifo, kutengeneza maafa, kutengeneza matukio ya hatari yasiyokuwa ya kawaida. Hatupigi ramli tukasema kule Hanang kule labda umetoa kafara, hatupigi ramli tukasema hivyo, lakini ndio miongoni mwa matendo yao. Ajali nyingi mnazoziona zinatokea ni kafara zao. Aghlabu ma yakunu dima'u nnas, mara nyingi kafara wanazozitoa ni damu za watu. Yaani watu wangejua kama mwisho wa mwaka ni mbaya, wasingekuwa wanakosa hizi dua za Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Sio kuvizia tu ile tarehe 31. Yaani wewe ungejitahidi mkuanzia mwezi wa 11 huko si dua. Kwa nini tunasisitiza dua? Kwa sababu Mtume anasema ad-du'a silahul mu'min, dua ndio silaha ya mwanadamu. Yusibu wala yukhtiu, shabaha yake inarenga, haikosei. Yanfa'u mimma nazala, ina uwezo wa kuondosha balaa ambalo tayari unalo. Wa mimma lam yanzil, lakini ina uwezo wa kulizuia hata lile balaa ambalo halijashuka ili lisishuke. Ni msaada wa dua tu. Kwa hiyo huu mwezi wa 12 kuna vitu vya hatari sana ambavyo huwa vinajitokeza. Lakini jambo la tano wanalolifanya, kuna watu huwa wanasajiliwa kujiunga na haya mashirika ya kichawi haya. Unaweza ukasajiliwa kwa kujua na unaweza ukasajiliwa kwa kutokujua. Kwa kujua ni mtu mwenyewe kapenda, mtoe baba yako, mtoe mama yako, mtoe mwanao, anafanya hivyo, anaingia kwenye ile shirika. Kutokujua, wewe unatumikishwa kichawi bila mwenyewe kujua, na unaweza ukawa unatoa kafara wewe mwenyewe bila kujua.
Kila mwisho wa mwaka unatoa kafara bila kujua, kwa sababu ulishasajiliwa. Unakuwa unaitwa mchawi, watu hawakupendi, watoto wadogo wanakuogopa, ukimbeba mtoto analia, kumbe tayari wewe unatumikishwa, haujui maskini ya Mungu. Yote haya yanafanyika mwisho wa mwaka. Lakini jambo la sita ambalo wanafanya, unabebeshwa masulia, unapewa majukumu mwisho wa mwaka. Kama we ni mchawi, lazima upewe masulia ambayo unatakiwa utekeleze mwaka unaoingia. Manake huwa panakaa kikao kabisa, kama vile unavyoona bunge la bajeti, watu huwa wanapeleka tathmini ya yale mambo walioyafanya mwaka unaokwisha, kuonyesha kwamba wamekamilisha majukumu waliopewa, wanapeleka orodha, lakini pia wanapewa majukumu mapya. Sasa ikiwa ulipewa majukumu ya mwaka uliopita haukuyakamilisha, lazima utaadhibiwa wewe. Na adhabu inawezekana ni kuchukuliwa mmoja katika watu wa familia yako. Kama hakuna, basi wewe mwenyewe utapewa maradhi kama haukukamilisha. Lakini kama umekamilisha, utapandishwa cheo. Yote haya yanafanyika mwisho wa mwaka. Mtu anaweza akauliza, shekhe, wewe umejuaje? Tunasoma vitabu jamani, vya watu ambao tayari wamekushafanya utafiti, na hata hisia inahukumu hivyo. Hisia, wewe huoni mwezi wa 11 wa 12 mambo mengi yanatokea hatari, unataka mpaka uelezwe na nani? Watu waishafanya utafiti, lakini hisia nayo pia inahukumu hivyo. Yote haya yanafanyika pindi unapofika mwisho wa mwaka. Ndio maana tunasema kujiunga katika dua hii ni jambo muhimu sana. Unachotakiwa wewe kukifanya ni nini? Ni kupata mita moja ya kitambaa cheupe, lakini pia upate mchanga. Tulisema mchanga unatolewa kwa shilingi 2000, vijiko 4 unatunza. Huu mchanga tumeuhangaikia sana. Ukiona 2000 ni nyingi, kachukue mchanga mwingine wowote tu itafaa, lakini huu ambao ni rasmi na ni maalumu lazima utolewe sadaka. Na sisi zile pesa hatuli, ni kwa ajili ya kutoa sadaka ili jambo letu liwe, mkifanikiwa nyinyi ni sifa ya kituo. Kwa hiyo leo tutaanza kuutoa huo mchanga, na ni mchache sana, hata plastiki moja, yani ile ndoo moja ya plastiki ya lita 20 haijai. Kwa hiyo watakaopata ndio watakuwa wamefaidika hapo. Wewe utakayekosa utachukua mahala popote. Kwa hiyo ni mita moja ya kitambaa cheupe, lakini pia upate ule mchanga. Na siku hiyo kutakuwa kuna dawa inayoitwa mafundo 12, ndani yake kuna miti 12. Kesho Allah akinijalia nitaeleza kila mti mmoja baada ya mwingine, ili muweze kujua umuhimu wa dawa ya mafundo 12. Siku hiyo ukija na kitambaa chako tayari una mchanga wako. Kile kitambaa kata kamba moja ndefu ambayo inatosha kufunga mafundo 12. Kisha kile kitambaa kinachobaki tandika chini, kalia. Tutaanza kusoma dua mlango wa kwanza. Tukifika kwenye kituo, tukimaliza ule mlango wa kwanza, tutakuambia ufunge lile fundo moja. Utalifunga na utasema, e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndio ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Sikukusudia kufunga kamba, bali ninaufunga uadui wa kichawi, mashaitani, hasadi, vijicho, uchawi ambao umedumu kwangu mimi mwaka 2023. Nataka mwaka 2024 uwe ni mwaka wenye mafanikio kwangu mimi. Uchawi huu nauambia bye bye mwaka 2023. Ukishamaliza kusema maneno hayo, umefunga, unatemea mate kwenye hiki kidole cha shahada. Ukishatemea mate ndio unapeleka kile kidole chako kwenye ule mchanga wako, unagandamiza. Kisha unanyanyua kile kidole kikiwa na mchanga. Sasa hapa, kabla ya kupaka lile fundo la kwanza kwa mate yako na mchanga wako, kuna maneno unatakiwa uyaseme. Utasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yusfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa mmoja wetu ukiambatana na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhini ya Mola wetu. Haya ni maneno kayafundisha Mtume, yako kwenye Sahihaini.
Sahihu Muslim na Sahihu al-Bukhari, na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ameyaweka katika kitabu kinachoitwa Tibb an-Nabawi, kayaweka maneno haya. Tena yanapokelewa kutoka kwa Ummul Mu'minina Aisha radhiallahu ta'ala anhu, mke wa Mtume. Umekwishatemea mate, umegandamiza kwenye mchanga, kisha umenyanyua, unasema bismillahi turbatu ardina biriqati ba'dina yushfa saqimuna biidhni rabbina. Udongo wa ardhi yetu na mate ya mmoja wetu humponya mgonjwa wetu kwa idhni ya Mola wetu. Kisha unalipaka lile fundo la kwanza. Baada ya hapo tutasoma tena mlango wa pili. Tukishamaliza ule mlango wa pili, tutakwambia tena uteme mate, kisha ugandamize, unyanyue kidole chako, useme hivyo hivyo yawe maneno, na wala usitie shaka. Haya maneno huwa tunatamkishana, mimi nasema na nyinyi mnasema, kwa sababu kuyakariri ni jambo gumu. Maana mtu mwingine anajiuliza, nawezaje kuyasema maneno haya? Huwa tunafundishana, tunatamkishana siku hiyo. Yaani dua yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna maelekezo ambayo utakuwa unapewa, wala usitie shaka. Dua ikishamalizika milango 12 na umekwishafunga mafundo 12 ya kufunga uadui, usiendelee. Unaufunga mwaka 2023, uadui wake usiendelee mwaka 2024. Dua itasomwa tena. Sasa hii dua ya mara ya pili ni ya kufungua lile fundo. Utafungua la kwanza kwa manuizi ya kufungua mafanikio ya mwaka 2024, na ieleweke mafanikio kwenye kila kitu: afya, biashara, mali, ndoa, nini, mambo chungu mzima, mpaka milango 12 itamalizika na yale mafundo 12 na yenyewe yatakuwa yamefunguka. Kisha tutasoma hotuba ya dua. Baada ya hapo sasa unaondoka kwenda nyumbani kwako na mita moja ya kitambaa cheupe na kamba yako na dawa yako ya mafundo 12 na mchanga wako uliobakia. Tarehe 31 itakuwa hiyo. Ukishafika nyumbani tu baada ya kutoka kwenye dua, weka maji yanayotosha kuoga mwili mzima kwenye ndoo, kwenye beseni, kisha tumbukiza ile kamba yako humo, weka na ule mchanga wako humo, chukua vijiko vitatu vya hii dawa ya mafundo 12, mimina humo, halafu weka maji mengine pembeni, loweka mti wako kama utakuwa umeupata ule mti mkavu. Sasa usiku saa 5:55, hiyo ni saa 6 kasoro dakika 5, nenda katazame ule mti umechipua, changanya na yale maji ambayo yana dawa, yana mchanga, yana ile kamba ulofunga na kufungua, kisha anza kunuia. Wakati ule haijafika saa 6 kamili kasoro dakika 5, nuia kwamba ninayaambia matatizo ya mwaka 2025 bye bye, naweka ukuta, lakini ninafungua mafanikio ya mwaka 2024, nifanikiwe kwenye afya, kwenye mali, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa. Ukishamaliza manuizi, ukisikia tu kule nje baruti zinaripuliwa, madebe yanapigwa kule, watu wameghafilika tayari, wamekushaingizwa kwenye orodha ya kupewa mizigo, lakini wewe umeamka uko macho kabisa, unajishughulikia. Umesikia habari hizo, wewe anza kuoga sasa. Oga mpaka mwisho, ukishamaliza jifute na kile kitambaa ulichokalia kwenye dua. Ukishamaliza hapo, unaweza kwenda kusherehekea mwaka mpya au unaweza ukalala. Mimi ninaamini kwa uwezo wake Allah, na kwa sababu jambo hili ni mujarrab sana, wallahi mwaka 2024 kwetu sisi utakuwa ni mwaka wenye mafanikio. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Leo tutaishia hapa semina yetu, lakini kesho tutasema sana kwa sababu muda umeisha. Nikitazama saa yangu naona saa 12 kama na madakika kadhaa hivi. Kwa hiyo tujiandae kuingia kwenye dua, lakini kabla ya dua, kwa wale ambao wanahitaji sasa kupata ule mchanga watakuja huku mbele, na tunawaeleza hawa wanaotushuhudia kwenye hizi video, imma zitarushwa kwenye YouTube au zinarushwa TikTok live, kwamba kutumia mchanga hakuna makosa. Maana kuna baadhi ya watu wamekariri tu kila kitu ni ushirikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anahama Maka anakwenda Madina, alisomea mchanga akajinusuru na uadui. Wakati anapigana vita vya Badri alisomea mchanga akajinusuru na uadui.
Katika vita vya Hunaini alisomea mchanga akajinusuru na uadui. Sasa wewe unaosema kuwa ni ushirikina, wallahi ni bendera mwenye kufata upepo, lakini ni mambo ambayo ni wakii tena kwa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.